Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Kenneth Ernest Nollo, mbunge wa Bahi, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa serikali itoe majibu ya swali langu namba 136.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Mbarouk, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kenneth Ernest Nollo, mbunge wa Bahi kama ifuatavyo. Serikali ipo katika hatua ya kufanya tathmini ya kuangalia uwezekano wa kufungua ubalozi katika nchi za Irani na Pakistan. Na tathmini hiyo inayofanyika inajumuisha pamoja na mambo mengine kuangalia fursa za kiuchumi ambazo nchi yetu itanufaika nazo kwa kuzingatia mwongozo wa sera mambo ya nje iliyojikita katika kutekeleza diplomasia ya uchumi na tija katika matumizi ya fedha za umma. Na taarifa ya tathmini hiyo itawasilishwa kwa mamlaka husika pindi itakapokamilika. Na kwa sasa Tanzania inawakilishwa nchini Iran na Pakistan kupitia ubalozi wetu ulioko Abu Dhabi, Umoja wa Falme za Kiarabu. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kenneth Ernest Nollo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nchi ya Irani ina miaka 56 ya ubalozi hapa nchini, lakini nchi ya Pakistani ina miaka 40 ya ubalozi hapa nchini. Je, serikali haioni muhali kidiplomasia kwa miaka yote hii kutokufungua ubalozi kwenye nchi hizi mbili? Lakini jambo jingine Mheshimiwa Spika, swali la pili Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwa wingi wa miaka wa balozi hizi ambazo ziko hapa kwetu nchini na serikali kwa kufanya tathmini kwa miaka 56 na miaka 40, je, commitment yake ni lini sasa itafungua balozi kwenye nchi hizi mbili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na kwamba nchi yetu haina ofisi za ubalozi nchini Pakistani na Iran, lakini hata hivyo tumekuwa na ushirikiano mkubwa na tumekuwa tukishirikiana katika nyanja mbalimbali na tuna mikakati mingi ya kuendeleza uhusiano huu, na mmoja wapo ni kuanzisha tume za pamoja za kudumu za ushirikiano kati ya Tanzania na Pakistani na Tanzania na Iran. Kwa Irani tayari hiyo ipo, na kwa Pakistani tayari tumeshaanza mchakato huo na tayari tumewasilisha rasimu ya makubaliano hayo na ipo upande wa ubalozi wa Pakistani tukisubiri majibu yao. Lakini jengine Mheshimiwa Spika, nchi yetu inapenda kuwa na balozi nyingi sana nchi za nje, lakini ni muhimu sana kufanya tathmini kama nilivyoeleza hapo mwanzo ili kujua tija hasa ambazo tutapata katika nchi hizo, na pia hali ya kifedha inaporuhusu nafungua hizo balozi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.